Mpaka sasa hili halina shaka na mashabiki wa klabu ya wananchi wana Jangwani da Young African of course, yani kwa kupitia msemaji wao, lakini pia meneja habari ambaye hapa tunamzungumzia Ali Kamwe, yani anazidi kuleta uthibitisho wa 100%, tukianza na Prince Dube kutokea Azam FC baada tu ya kuweza kuvunjiwa ule mkataba wake kwa shilingi milioni 700 ambapo Azam wao walihitaji kama sehemu ya kuweza kuvunja mkataba. Lakini huku kwa upande wa Clatous Chota Chama JR Mwamba Lusaka ambaye ameweza kuwatetemesha mashabiki wa klabu ya Simba, lakini sio amewatetemesha bali anaendelea kuwatetemesha kwa sababu baada ya kugoma kusaini mkataba mwingine kwenye klabu ya Simba, basi upande wa pili, upande wa Gaza, yani hapa kama tunazungumzia Iraq na Iran, basi bila shaka upande wa Gaza umeweza kufanikiwa kunasa saini ya mchezaji Clatous Chota Chama, huku Pacome Zouzoua, huku Khalid Aucho, huku Aziz Ki, lakini bila kumsahau pia na Max Nzengeli. Yani ukisikia kosi la kimataifa, yani kosi kama Madrid, huku Vinicius Junior, huku Kylian Mbappe. Basi kwa this time ni kwamba klabu ya wananchi inajipatia zawadi nono kutoka kwa Clatous Chota Chama JR, ambapo bila shaka mashabiki wa klabu ya wananchi wanaendelea kuwa katika furaha kubwa mno na wanaendelea kuwa katika upande ambao bila shaka kila mmoja atajivunia kutokana pia na usajili ambao unaendelea kuweza kufanyika, na ndio maana kwa asilimia kubwa unaambiwa replacement ya Clatous Chota Chama kwenye klabu yake ya Simba ni Mutale Joshua Mutale ambaye inasadikika mpaka muda huu yupo katika wekundu wa Msimbazi. Bwana, cha msingi tukutane kwenye comment. As always, unachotakiwa kufanya ni kuzidi kushow love.